Kula Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema,
Mwaleta mashtaka gani juu ya mtu huyu?
Wakajibu wakamwambia,
Kama huyu angalikuwa mwovu, hatungalimleta kwako.
Basi Pilato akawaambia,
Mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa sheria yenu.
Mayahudi wakamwambia,
Sisi hatuna mamlaka ya kumuua mtu yeyote.
Ili neno la Yesu lipate kutimia alilosema akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena barazani, akamwita Yesu akamwambia,
Wewe ndiwe mfalme wa Mayahudi?
Yesu akajibu,
Wajisemea hivyo, au wengine wamekuambia habari hiyo juu yangu?
Pilato akajibu,
Je, Myahudi mimi? Taifa lako na makuhani wamekutoa kwangu. Umefanya nini?
Yesu akajibu,
Ufalme wangu sio wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, bila shaka watumishi wangu wangalipigana nisitolewe kwa Mayahudi. Lakini sasa ufalme wangu sio wa hapa.
Hapo Pilato akamwambia,
Basi ufalme wewe.
Yesu akajibu,
Wewe umesema ya kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, na nimekuja duniani kwa ajili hiyo, ili niushuhudie ukweli. Kila mtu aliye wa ukweli husikia sauti yangu.
Pilato akamwambia,
Ukweli ni kitu gani?
Alishasema hivyo, akawaendea tena Mayahudi akawaambia,
Mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kuna desturi kwenu, niwafungulie ninyi mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwataka niwafungulie mfalme wa Mayahudi?
Wakapiga tena kelele wote wakisema,
Si huyu ila Baraba.
Naye Baraba alikuwa mnyang'anyi. Basi hapo Pilato akamtwaa Yesu, akamchapa mijeledi. Maaskari wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani jekundu. Wakaja mbele yake wakisema,
Salamu, Mfalme wa Mayahudi.
Wakampiga makofi. Basi Pilato akatoka tena nje, akawaambia,
Namleta tena nje mbele yenu, mpate kujua ya kuwa sioni hatia yoyote kwake.
Basi Yesu akatoka nje, amevaa taji la miiba na vazi jekundu. Akawaambia,
Tazameni mtu,
Basi makuhani wakuu na watumishi walipomwona, walipiga kelele wakisema,
Sulubishe, sulubishe.
Pilato akawaambia,
mtwaeni ninyi mkamsulubishe, maana mimi sioni kisa kwake.
Mayahudi wakamjibu,
Sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo imempasa kufa, kwa sababu amejifanya mwana wa Mungu.
Basi Pilato aliposikia neno hilo, akazidi kuogopa. Akaingia tena barazani, akamwambia Yesu,
Umetoka wapi wewe?
Lakini Yesu hakujibu neno lolote. Basi akamwambia,
Husemi neno. Hujui ya kuwa ninao uwezo wa kukusulubisha na uwezo wa kukufungua?
Yesu akamjibu,
Aliupewa kutoka juu. Kwa sababu hiyo aliyenitoa kwako anayo dhambi kubwa zaidi.
Tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Mayahudi wakapiga makelele wakisema,
Ukimwachia huyu, wewe si rafiki ya Kaisari. Yeyote ajifanyaye kuwa mfalme hushindana na
Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi kitini mahali paitwapo Litostrotos, na kwa Kiyahudi Gabata. Ilikuwa maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Akawaambia Mayahudi,
Tazameni mfalme wenu.
wao lakini wakapiga kelele,
Muondoe, muondoe, msulubishe.
Pilato akawaambia,
Nimsulubishe mfalme wenu.
Makuhani wakuu wakajibu,
Hatuna mfalme isipokuwa Kaisari.
Basi ndipo alipomtoa kwao asulubiwe. Wakamtoa Yesu, wakampeleka nje. Akatoka akijichukulia msalaba wake kwenda mahali paitwapo Kalvari, kwa Kiyahudi Golgotha. Ndipo walipomsulubisha na wengine wawili pamoja naye, upande huu na upande huu, na Yesu katikati. Pilato aliandika pia, iliandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Mayahudi. Basi anwani hiyo Mayahudi wengi waliisoma, maana mahali aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Nayo iliandikwa kwa Kiyahudi, Kiyunani na Kilatini. Basi makuhani wakuu na Mayahudi wakamwambia Pilato,
Usiandike mfalme wa Mayahudi, ila kwamba mwenyewe amesema, mimi ni mfalme wa Mayahudi.
Pilato akajibu, Kumsulubisha. Wakatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kila askari fungu lake na kanzu. Na kanzu ile haikuwa na mshono, kwa maana imefumwa nzima toka juu. Basi wakaambiana,
Tusipasue, lakini tuipigie kura itakuwa ya nani?
lipate kutimia andiko lisemalo, waligawana mavazi yangu, na kanzu yangu wakaipigia kura. Ndivyo basi maaskari walivyotenda. Wakawa wakisimama karibu na msalaba wa Yesu, mama yake na dada ya mama yake, Maria wa Kleofa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempenda amesimama, akamwambia mama yake.
Mkubwa, huyu ndiye mwana wako.
Halafu akamwambia mfuasi,
Huyu ndiye mama yako.
na tangu saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Baadaye Yesu akijua ya kuwa yote yametimia, andiko lipate kutimizwa, akasema,
Nina kiu
iliyojaa siki juu ya mwanzi, wakamwekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kupokea siki, akasema,
yametimia.
Mayahudi, kwa sababu ilikuwa siku ya maandalio, kusudi miili isikae msalabani siku ya Sabati, kwa maana siku ile ya Sabati ilikuwa kubwa. Wakamwomba Pilato miguu yao ivunjwe iondolewe. Basi askari akaja akamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Hata walipomfikia Yesu, wakimwona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja akamchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ametoa ushuhuda, na ushahidi wake ni wa kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, mpate nanyi kusadiki. Kwa maana hayo yametendeka, ili andiko litimie, hamtauvunja mfupa wake. Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule waliyemtoboa. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimathea akaenda kwa Pilato kuomba ruhusa ya kuchukua mwili wa Yesu, kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya kuogopa Mayahudi. Pilato akakubali, naye akaja akauchukua mwili wa Yesu. Na Nikodemo, yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, akaja vile vile na ratili 100 za manemane iliyochanganyika kwa shubiri. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaukafini kwa vitambaa pamoja na manukato, vile ilivyo desturi ya Mayahudi kuzika. Na mahali pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani yake kaburi jipya ambalo mtu yeyote hajazikwa ndani yake. Ndipo walipomzika Yesu, kwa kuwa kaburi lile ni karibu.
Ya kuandalia Pasaka.
Wapendwa katika Kristo, tupo kwenye muda wa kutafakari makuu ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea, licha ya kwamba alituumba tulipofanya maasi akapeleka mwanaye atukomboe. Na juma hili takatifu tutafakari kwa shukrani na kwa unyenyekevu zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa, akithibitisha pendo lake kwamba hata tukifanya maasi pendo lake halitukiswi wala halifutwi na udhaifu wetu. Leo ni siku ambapo Wakristo tutafakari mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Hatufanyi hili zoezi kwa mazoea, bali tutafanya kwa uelewa. Kuna ambao mwaka jana waliadhimisha siku hii na leo hawako duniani. Kuna ambao waliguswa na lile tukio la kuadhimisha mateso ya Bwana na kifo chake, wakaamua kuchukua hatua mpya katika maisha yao. Kuna ambao wanadhani ni kawaida tu, kila Ijumaa Kuu mambo ni hayo hayo. Sasa nafaa tufanye tafakari ya kina, kwa sababu ni katika msalaba tunajifunza kiini cha imani yetu. Msalaba ni altare, madhabahu ambapo Mungu anadhihirisha wazi yeye ni Mungu na sisi ni binadamu. Ni jambo ambalo tusilizoee, bali tulielewe na kumshukuru sana Mungu aliyempeleka mwanaye atununue, aturudishe kwenye mahusiano sahihi sisi na Mungu na sisi kwa sisi kama binadamu. Kwenye simulizi la mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, watu mbalimbali wametajwa na kila mmoja wao ameshiriki kwa namna yake. Inafaa basi kila mtu ajiulize, mimi nasimama wapi katika hawa walioelezwa kwenye mateso haya na kifo cha Bwana? Mimi niko wapi? Nafanana na nani katika simulizi hilo? Kwa ujumla, ujumbe ni huu: mimi nilimuua Yesu. Mimi nina mchango wangu. Mimi ni mtume, nimebatizwa, nikatumwa kutangaza habari za ubatizo, maisha mapya, kumwongokea Mungu, kumkataa shetani katika yote na mahali pote. Nikabatizwa, nikakuwa kipaimara, nikapokea na Ekaristi. Mtoto wa Mungu na wa kanisa, mimi ni mtume, nimetumwa nitangaze habari za ufalme wa Mungu. Hapo nafanana na mitume waliolala bustanini. Tumesikia jinsi gani Petro anahangaika kuota moto, kutafuta joto.
Wengine wako bustanini Getsemane kule, badala ya kusali wamelala. Mimi najiachia tu kwa uvivu nyakati za kufanya mambo matakatifu kama wakati wa kusali na kupokea sakramenti kwa wakati wake. Nalala tu, nachelewesha kuungama, nachelewesha mambo ambayo yananipasa kwa mambo ya kiroho. Nazembea, najihesabu ni mtume mwaminifu, mfuasi mzuri tu, hakuna neno, sijaua. Sifanye bidii ya kutosha kufukuza vishawishi na kujiondoa katika makando kando hatarishi kwa roho yangu. Na wakati mwingine nalala kabisa, mvua imenyesha, kuna radi, labda itanyesha mvua, siendi misa, na Mungu anaelewa. Lakini Jumatatu hata mvua ikinyesha, naenda kazini, naenda sokoni, naenda shule, jumuiya, nazembea, naachia wengine wafanye. Nakuwa mtume wa aina gani? Badala ya kukesha na Yesu anapotegemea faraja kutoka kwangu, nina visingizio na visababu. Kuwajibika na zaka na sadaka inayonipasa. Nafanana na nani? Labda mimi nafanana zaidi na yule Iskariote. Ni mtume ambaye amekaa na wenzake kwa miaka mitatu, amekabidhiwa jukumu la kusimamia mfuko wa jumuiya. Sasa Yesu anayo haki ya kuniita rafiki kwa sababu amenichagua, nimekaa naye muda wote huo tangu nimebatizwa mpaka leo hii, nikishuhudia urafiki wangu na yeye. Lakini pia Yesu ana haki ya kuniita msaliti. Anayo haki kabisa kuniita msaliti kwa sababu kwa muda mfupi natoweka, naondoka kwenye kundi, na baadaye namrudia na kikosi ambacho nimefanya mpango nao, nitakayembusu ndiye huyo, mkamateni upesi. Saliti ndani ya kundi. Tunasaliti ndoa zetu, familia zetu, kazini tunasaliti. Unaaminishwa mali ya mtu tajiri yako, na kwa kuwa hakuoni na dokoa, akikushughulikia ana roho mbaya. Wewe ukiiba una roho nzuri. Msaliti. Sasa namsaliti Yesu nikimtoa kwa watesi na wauaji wake, kwa tamaa zangu, ili hawa jamaa wamchukue Yesu, na kwa kuwa na tabia kutoroka toroka hakamatiki, nibaki na fedha na Yesu atoweke, asikamatwe. Tawaambia shauri yenu, mlishindwa kumkamata, mimi sina kosa. Kweli moyo wangu ni geugeu, ni mfuasi ndiyo, lakini ni geugeu, ni dhaifu. Wakati mwingine nia yangu ya kuwa rafiki mzuri wa Yesu inapeperushwa na hisia za kibinadamu, udhaifu wetu, kwa kutotegemea neema za Mungu na kwa kutotegemea pia ushauri wa wanaotakia mema na puuza na dharau. Ninapoonywa sisikilizi, nikikosolewa na kasirika na achana nao, naacha jumuiya kwa sababu nimekosolewa. Hapo ni usaliti na urafiki pamoja. Mimi ni Kayafa, labda ni kuhani mkuu huyo, wale makuhani, viongozi wa dini Waliamua kumwangamiza Yesu kwa sababu alivuta watu kuliko wao. Kamwonea wivu, Kayafa ndiye kiongozi wao. Nataka Yesu anihakikishie kwa miujiza kwamba kweli ametumwa na Mungu. Nataka sala zangu zijibiwe nitakavyo mimi. Yesu alitufundisha mapenzi ya Mungu yafanyike jinsi Mungu atakavyo. Lakini sisi tunalazimisha Mungu asikie upesi tutakavyo sisi, na kama asikie upesi tunahama kanisa. Tunahama kabisa. Kule kuna ubora kuliko huku, kumezubaa zubaa. Uthabiti wa imani yetu uko namna gani? Nataka uthibitisho kwa sababu sina imani. Ibrahimu hakudai uthibitisho, watakatifu hawakudai uthibitisho. Walipokea mwanga wa imani wakaufuatia na wakafanikiwa. Watazame, hao ndio mashujaa wa imani, sio ndoto zetu na fikra zetu. Mimi ni Petro labda. Wakati mwingine namkana Yesu, napendelea kuota moto, faraja zangu mwenyewe. Naweka pembeni ufuasi wangu. Huko mbeleni Petro alisema, mimi nitakufa kwa ajili yako wewe Yesu. Amechomoa upanga hapa akatupa, akakata sikio akilenga shingo. Shabaha ndio hiyo. Nataka muokoe Yesu kwa mapanga. Simuoni Yesu katika wanaoteseka na kuhitaji msaada wangu. Simuoni Yesu huko. Naona hawa jamaa ni wavivu, wana jamaa zao, wana ndugu zao. Simuoni Yesu aliyetuambia kwamba yuko katika nafsi za maskini na wahitaji. Maskini nao siku zote hatuelewi hilo. Rafiki yangu, shangazi yangu na mjomba, hawa ndugu ndugu, ndiko labda tunaelekeza juhudi zetu. Je, mtu anayeteseka anakujia, unaona kwamba ni uso wa Yesu nakujia? Namkana Yesu ninapoogopa kuhukumiwa au kulaumiwa kwa kuwa mimi ni mfuasi wake. Naogopa kujitambulisha kama Mkristo Mkatoliki. Naficha tu, hata kubadili jina mahali pengine, bali kubalike tu. Naficha ufuasi wangu. Yote amekana watu wadogo sana, na alishaambiwa ndiye mwamba, najua mwamba huo kanisa litajengwa. Ndivyo ametikiswa na sauti hawa ambao walimuuliza, na wewe pia ni mmoja wao? Hapana, sio mimi, sinileteza kuleta hapa. Naogopa kujulikana mimi ni mfuasi wa Yesu. Labda mimi ni mmoja waliomzomea asulubiwe, watu ambao walishuhudia akitenda miujiza, akiponya magonjwa mbalimbali. Mimi labda ni sehemu, ni mmoja waliopiga kelele asulubiwe na asulubiwe. Pale nilipotenda dhambi tena na tena, narudia narudia rudia tu, makosa ni yale yale, sipigi hatua. Kwa makusudi ninatenda dhambi bila kujali, na ninakaa kwenye hali hiyo mfululizo. Miaka kinyongo, kiburi, majivuno, nabaki hivyo hivyo, siambiliki. Ama kama ni waaminifu katika mambo ya familia, mambo ya ndoa, hivyo hivyo. Nimeamua ni hela yangu, maisha yangu, siniingilie. Najua nafanya kitu gani. Sasa ni kumzomea huyu ambaye amekufa akafufuka Tuondoke katika mfumo huo wa kurudia rudia mambo ambayo yanatudidimiza katika giza, sio kwenye mwanga. Labda mimi ni Baraba, nimefungwa kwa minyororo ya dhambi na kuzama katika jela ya majivuno na kiburi changu, siambiliki. Hata Mungu mwenyewe haniambii kitu, hata Mungu mwenyewe achana naye, kwani nimeshamuona Mungu. Nani alimuona akarudi? Kwa hiyo niachie jambo hili mimi na Mungu wangu. Kiongozi ama mwenzako aliye karibu nawe anakuona mwenzangu, njia hizi ni mbaya, unanichunguza eh? Hiyo ndio kazi yako, kunichunguza. Ameshaona umuhimu wa kukusaidia, na Mungu hutusaidia kupitia walio karibu nasi endapo tutasikia sauti yao na kuchukua hatua inayostahili. Sasa mpaka unakamatwa kama panya kwenye mtego ndipo utaelewa. Badala ya kufanya kitubio na kujirekebisha inavyostahili kwa makosa yangu, namwachia tu Yesu atundikwe msalabani kwa ajili yangu, kwa hiyo ndio kazi yake. Wala sikumbuki kumshukuru. Badala ya kumshukuru Yesu, na mimi je, namshukuru? Anayeshuhudia kweli kwamba naelewa Mungu amefanya nini, ameniumba, ambayo ameiweka wazi kabisa. Baada ya maisha hapa duniani ni kwenda kwake mbinguni tulikotoka. Binadamu gani ambao walikuwa na nguvu nyingi wakatikisa ulimwengu kwa uwezo mkubwa, leo hii ni majivu, wako makaburini, ni udongo. Wamevuma wakatikisa ulimwengu, empires, tawala kubwa. Wako wapi? Wako wapi? Wala wasikiki tena, hata mifupa imeshaoza, ni mbolea. Binadamu ni kiumbe, tunasahau. Tunasahau kwa kuwa tunapumua. Tunaamka asubuhi tunasahau sisi sababu ya kifo ni nini. Uchunguzi wakafanya postmortem watajua, lakini ameshaondoka. Maisha yetu ndugu zangu ni ya viumbe, sio miungu. We are not gods. Sisi ni binadamu. Yeah. Baraba yeye akaona na wakamchagua huyo, mwache huyo Baraba mwenzetu bwana, tunajua tunakula naye vizuri huko mtaani, hana neno. Huyu Yesu huyu mshughulikie. Tunafanya hivyo ndugu zangu. Yeye ametumwa ni mwanakondoo, ametembezwa na amevaa miiba, taji la miiba. Mbona hakuchukua muda kumwangamiza? Amekufa ghafla haraka sana, mpaka Pilato akashangaa, mbona imekuwa haraka hivyo? Walikuwa na kiu ya kumuua mwana wa Mungu ambaye ametumwa rasmi kutukomboa. Binadamu tuna mambo ya ajabu sana. Labda mimi ni Pilato, mimi ni Pilato, amepewa uwezo wa kufanya hukumu iliyonyoka, watu wapate haki, lakini Pilato anakosa uthabiti, hana maamuzi, anaogopa Wayahudi, anaogopa kila upande, anaogopa na anajisikia kutoa haki, lakini anasita, anafanyia kinyume, anampiga, anamchapa viboko ili kumtoa, anawarudia tena, anacheza na hukumu, hana maamuzi. Wazazi wangapi wanakosa maamuzi nyumbani ya kulea? Hakuna kanuni, hakuna sheria nyumbani, mambo yanakuwa ovyo ovyo tu kwa sababu hawajaweka misimamo na miongozo waisimamie kwa uthabiti, ili watoto wao wakae kwenye mstari ulionyoka. Tumepanga nini pale nyumbani kulea hawa watoto waone kwamba hawa wazazi wangu wako serious, na maisha yangu, na nisipofuata maagizo hayo kuna kuwajibishwa. Kufikia mahali sasa hivi mtoto akikataa, akikaidi, ukimkanya anakunywa sumu, anajinyonga, alafu tunaogopa. Tumeweka utamaduni wa namna hiyo sisi wenyewe. Pilato anakosa maamuzi. Naogopa kulaumiwa mimi nikiongoza jumuiya. Mtoto ameleta suria, unaishi suria. Tunaulizwa, tunasema uongo. Hatuna neno, wako vizuri tu, wanajipanga, wako mbioni, mbio zipi? Naogopa kulaumiwa kwa ajili ya ushuhuda wa imani. Tulipaa kipaimara cha nini? Tukaimbaimba tu mapaji ya Roho Mtakatifu, tunatamka, lakini tunaruhusu yachochee maisha ndani mwetu yatakayotoa ushuhuda kweli kwamba ni wafuasi wa Kristo. Naosha mikono yangu kwamba mimi sina makosa. Vivyo hivyo naosha mikono, mimi sio Mkristo. Ninapotakiwa kusimamia fadhila na tunu za Injili, nazembea sala, nazembea kweli za uokovu, nikichangamkia zaidi starehe na anasa, na huko tunawekeza vizuri kabisa muda wetu na nguvu zetu na matumaini yetu, tukihesabu kwamba ndio kuishi kwa akili. Labda mimi ni Simoni Mkirene yule ambaye alikamatwa kutoka shambani. Najisikia katika ndoa yangu mimi ni Simoni Mkirene tu, nateseka, naburuza msalaba wangu, sibebi, naburuza huku chini tu, siuchukue kwa imani, sichukui ndoa yangu kwa imani, sichukui familia yangu kwa imani. Ikitokea shida, badala ya kuchukua taratibu ambazo ni za kiimani, ni kuharakisha kuachana upesi kabisa, bila kujali watoto wanakaa kama panya, watoto wanakaa kama yatima wakati baba na mama wako hai. Wameamua kwa hasira, kwa kutokujali, na haraka haraka sana tafuta njia fulani hivi basi nifunge ndoa nyingine. Nani kakuambia yale maneno ya Mungu yamefunguliwa? Alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Lakini kwa kuwa tumeshajifanya ni miungu, tunatenganisha. Tumejifanya kwa sio miungu. Mungu kaa pembeni, sisi ndio tusikilize. Nimebebeshwa mke wangu, nimebebeshwa mume wangu, nimebebeshwa watoto wangu. Huu ni msalaba, jamani, niombeeni. Nimebebeshwa. Wakati tuliamua kuanza maisha pamoja, kwa neema za Mungu tufanikishe. Yanapotokea katika taabu na raha, magonjwa na afya, Mungu hayuko tena. Natimiza majukumu yangu kwa ulazimishwa. Nenda kustawi jamii, mahakamani huko, peleka watoto shule, wapate chakula, unalazimishwa, unasimamiwa na unayafanya bila kupenda. Labda mimi ni mmoja wa watazamaji tu wala wapita njia. Baadhi yao waliponywa magonjwa mbalimbali. Sasa wanaposikia watu wanazomea na pia wanachanganyika huko huko. Kwangu ni kujifurahisha, kumtania Yesu. Unamtemea mate, najiunga nao. Wanamtukana, najiunga nao. Ili mradi tu nimeungana na watu wanaofanya hili kundi wenye kudhalilisha. Wanamdhalilisha Yesu pale msalabani. Shuka kama ni mwana wa Mungu, onyesha nguvu zako. Wakati Yesu kwa kweli hakutumwa kujiokoa mwenyewe, bali kutukomboa sisi. Yeye sio sadaka ya kujikomboa mwenyewe, Mwanakondoo anayechinjwa kwa wokovu wa ulimwengu. Tunamchinja sisi wenyewe. Sikumbuki mambo mengi mema aliyofanya kwenye miji. Tunapoangalia kwenye Injili, aliponya wengi, alifundisha wengi, akawafanya wengi kuwa huru kwa nguvu kutoka juu, ili atoe ushuhuda kwamba ametumwa na Baba kutukomboa. Tukatafsiri jambo hilo tofauti kabisa, kimbelembele, anatuingilia, tumwangamize huyu na afe upesi na asulubiwe. Mara ngapi nasahau wema na fadhili za Mungu, kwanza tu kuniumba mwenyewe na kunituza nikafikia makamu haya. Ni wangapi ambapo mimba zinaharibika, hawaoni mwanga wa jua? Sisi tumeona jua, tumeona jua mpaka miaka Mungu alikujalia kuiona hapa duniani. Una ushahidi tosha kabisa Mungu anayekujali. Tunasahau mema hayo na fadhili hizo. Wakati napatwa na shida au tukio gumu la kupima imani yangu, nayeyuka, siko tayari. Badala ya kutoa shukrani na mshangaa Mungu na kumwona kuwa hana nguvu tena, nafuu nihamie kwingine. Labda mimi ni mmoja nimemuua kikazi, dhambi zangu ndizo sababu ya kifo chake. Kama sio dhambi zangu nini? Na hilo msamaha, nifanye toba, nijirekebishe. Nao nahangaika na mavazi yake, wanapiga kura hiyo, anayotachukua kanzu na haya marupurupu haya, lakini wametenda kwa haki. Unamwangamiza mtu ambaye hana kosa hata chembe. Labda mimi ni yule akida aliyeangaziwa akamkiri Yesu kuwa mwana wa Mungu, walivyoona alivyokufa tu, yule akida akasema kweli, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Macho yangu. Yule aliyemtoboa ubavuni, tunaambiwa kwamba macho yake alikuwa kipofu akaweza kuona. Basi macho yangu yamefunguliwa, nikajua Yesu ni nani katika maisha yangu. Ni Bwana na Mwokozi wangu, amenikomboa. Nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu ambaye ameweka sakramenti ya Ekaristi ni mle. Mafundisho yake yaniingia, nikolee, anisimamie, nitekeleze yale ambayo ameagiza wafuasi wake wafanye na kushuhudia hapa duniani. Moyo wangu unakubali ukweli kwamba Mungu alikuwa mwanadamu na alitoa mwili akakaa kwetu, akatufundisha na akaturudisha nyumbani kwa Baba. Mwana mpotevu arudi kwa baba yake ili apokelewe na kurudishiwa ile hadhi yake aliyopoteza, arudishiwe viatu, pete na nini tena na joho. Huyu mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili yangu, leo tunaenzi siku hiyo, tunakumbuka kwa shukrani tendo kubwa la ujasiri na upendo. Uelewa wangu unanipatia hiyo amani na azma ya kurekebisha maisha yangu, niweze kupata furaha ya moyoni kweli, moyoni kuwe na furaha ya kweli, kufuatana na Mungu na kukaa kwa staha na binadamu mwenzangu. Labda mimi ni mmojawapo wanawake waliosimama karibu na msalaba, Bikira Maria, Maria Kleofa na wengine waliokaa pale chini ya msalaba. Ninapokuwa wazi kwa neema ya Mungu, naweza kuwa mfuasi mwaminifu na mwenye bidii, asiyetangatanga, anayedumu pale ambako anaamini hapa ndio kwenye usalama. Hili wimbi la kuhamahama makanisa limetoka wapi? Tunazingatia vipi mafundisho ya katekisimu tuliyofundishwa?
Wakati wa majaribu na mateso naweza kuwa karibu zaidi na msalaba. Ndipo hapo Yesu anamwambia mama yake, mama, bibi mkubwa, huyu ndiye mwanao. Mfuasi wa Yesu anampokea Bikira Maria kuwa nani? Mama yake. Mama mkombozi wetu, mama wa Mungu, mama yetu, mama wa kanisa, ambaye anatuambia fanyeni chochote atakachowaambieni, mtiini mwanangu, kwa sababu huyu ndiyo sauti ya Baba ya uhakika. Sio kupiga bao, safisha nyota, kwenda kufanya mambo gani? Hapana, Yesu anatosha na amekuja kwa ajili hiyo. Tunaelewa mambo hayo, au ni kukimbia kimbia tu? Yesu mwalimu wangu mpenzi, ndiye nguvu yangu, yeye ndiye hitaji langu daima, na chini ya msalaba tunapata nguvu, tunapewa mahusiano. Na mama anaambiwa, mama, huyu ndiye mwanao. Mshikamano kati ya mwanafunzi wa Yesu na mama wa Yesu ni mkubwa. Rozari zetu za kuombea familia tunasali namna gani? Rozari ya familia, baba, mama na watoto wanasali na miezi miwili, kwa mfano mwezi wa 5 na Oktoba. Lakini pia siku nyingine kuna watu ambao wana tabia ya kusali rozari ya familia, inatuunganisha na kutupatia nguvu, na kwa ndio kinga ya maisha yetu. Wakristo wa Katoliki tunaonyesha jambo hilo kwa mifano. Mtu akija nyumbani saa fulani, sasa saa hizo wanasali, ukifika pale wanasali kweli. Sasa ndio mtindo ambao pale chini ya msalaba, mama huyu ndiye mwanao, na kwa yule mfuasi, huyu ndiye mama yako. Ni agizo la Yesu anayeondoka duniani kimwili, bado anabaki nasi, tumtambulishe kwa haya aliyotuagiza. Labda mimi ni Yosefu Arimathaya na yule Nikodemo aliyorudi kusimamia maziko ya Yesu, wanagharamia. Hawa walikuwa ni viongozi wa Kiyahudi, lakini wanaogopa kuja mchana, ni wa usiku usiku, wanachukua tu vile vipindi vya jioni jioni pale, wenzao wasifahamu kwamba ni wafuasi wa Yesu. Lakini kwenye matamshi yao waliondoa makali ya kuwatesa Wakristo, wakahimiza, jamani, kama ni kikundi cha Mungu tusipambane nao, tuache tu. Kwa neema ya Mungu haiji ghafla. Kwa maongozi ya Mungu nitumie aliyonijalia kwa kuwatumikia wengine, ikiwa ni pamoja na muda wangu, vipaji vyangu na hazina nilizojaliwa na Mwenyezi Mungu, nishirikishe hivyo, kwa sababu Mungu ndiye mkarimu wa vyote hivyo kwetu sisi, hata muda wa kuifurahia. Yote hayo ndugu zangu tunayafanya kama shukrani zetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya sifa za Mungu na kwa ajili ya heshima ya kanisa na uokovu wetu. Sasa nimejaribu kupitia kila mmoja wao nikionyesha jinsi gani sisi tuko kote huko kwa nafasi mbalimbali, nyakati mbalimbali. Tusinyoshe vidole kwamba ni wale maaskari. No, mimi pia ni askari. Pale ambapo nilikubali kutumika kama chombo cha maangamizi kwa umbea wangu, kujiingiza katika maisha ya watu wengine kwa uharibifu, kuchangia kubomoa mahusiano ya watu wengine, kudanganya kwenye biashara. Huyo tubadilike na tuchote baraka hizo kwa muungano sahihi na yeye. Kwa nafasi na kwa nyakati mbalimbali tufanana na hao waliotajwa katika simulizi la mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anatuambia, nimekuonesha uhalisia wa pendo langu kwako. Je, wewe unanipa jibu gani? Anakuambia na kiu nawe. Je, wewe una kiu naye?
Na uchaguzi sasa unakuja. Sasa hivi kuna uchaguzi wa ili mitaa ngazi ya mwanzo mwanzo. Najua kuna watu ambao wana uwezo kabisa na vipaji vya kutawala, lakini ni wachoyo, waoga, wanajiweka pembeni. Matokeo yake kuna watu wanaoingia kwenye uongozi ambao hawana sifa. Hilo pengo limetengenezwa na wote ambao wanazembea, wanaokataa kugombea wakati wanaweza kugombea, kwa uchoyo, kwa uoga, hawataki usumbufu, wanajitenga, hawako kabisa hata wakishawishi, wasiniletee, nataka amani yangu. Amani ya Kristo pale msalabani, yeye amani yake ni kutimiza mapenzi ya Baba, ni kukomboa wanadamu, na anaamini kwamba wale waliojaliwa vipaji hivyo watarudisha shukrani, wawe tayari kuchaguliwa na wasimamie haki na maendeleo katika jamii kwa ngazi zote. Wako wasi ulionayo, kwa elimu ulionayo, kwa upana ulionao, kwa uwezo ulionao na maamuzi yako, ungefaa kwa kiongozi ngazi fulani, lakini kwa uchoyo, kwa uchoyo, kwa uchoyo umekataa. Swali ni hili, kama sisi ni chumvi ya dunia, chumvi isipochanganyika na chakula inakuwa na ladha gani? Chumvi imekaa store, kwenye chupa, kwenye kopo, kwa hiyo ni chumvi kwenye kopo. Lakini utakapoingia kwenye chakula kakoleza, utaishi kwa haki, kwa upendo, mambo yatawezekana. Naomba hilo pia tulifanyie kazi. Yesu ametuambia alinyenyekea kwa ule uoga wako, kwa uchoyo wako, unakataa usumbufu. Na ni wewe pia unalalamika, mambo hayaendi, haki hazitimizwi, 1 2 3. Lakini hebu jitazame vizuri, mbona ungejitokeza, ungechaguliwa, mambo yaende vizuri? Na Biblia tunaambiwa makali wakati fulani miti ilichagua kiongozi, ikaomba miti ile mizuri yenye matunda, miti yote mizuri ilikataa. Mwisho miiba ikajitolea, wakaomba miiba itawale, ikakubali. Nikamwambia msiponifuata na kunitii sawa nitawakomesheni. Sasa huo mfano sio mfano wa kutunga, ni fundisho la msingi sana. Tusipoweka kwenye ikulu watu wenye sifa, tusitegemee malaika walinzi watapelekwa kuja kutunyoshea mambo yetu. Tujifikirie vizuri, tuna ujasiri na imani. Ni wakati wa kujua kwamba chumvi inakuwa na ladha inapochanganyika kwenye chakula. Na taa haiwashi ikawekwa mvunguni, inakaa kwenye kiango ili kuangazia watu. Sasa elimu yako, imani yako vitaangaza lini kama unavificha? Basi Yesu anatuambia, nimekuonesha uhalisia wa pendo langu kwako. Je, wewe unanipa jibu gani? Yesu anataka jibu la kweli na thabiti kuhusu aliyofanya kwa ajili yako. Nawe unataka kufanya nini kama shukrani? Tune shukrani zetu. Uombe neema ya kudumu uaminifu kwake. Usimsaliti kwa neno, usimsaliti kwa tendo, usimsaliti kwa mtindo wa maisha, bali tudhihirishe sisi sote kwamba tunaelewa, twajitambua Mungu ametufanya nini. Tunaomba neema. Tusiadhimishe tu Ijumaa Kuu kwa maneno na mazoea, bali tuchokozwe ya kutosha, tuone umuhimu wa kujipanga kwa makini na kwa uzuri zaidi. Tuombe neema hiyo. Tunapoombea makundi mbalimbali, tujiombee pia sisi wenyewe, tuombeane sisi sote, tutoe ushuhuda ambao ni muhimu sana wa imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Tusimame kwa neno, kwa maombi.
Wapendwa wana wa Mungu, yanayofuata ni maombi kwa ajili ya watu wote. Na sasa tunaingia sehemu ya mwisho ya sehemu ya kwanza kati ya sehemu tatu kuu ya adhimisho hili la Ijumaa Takatifu. Sehemu ya pili ambayo ni kuabudu msalaba, na sehemu ya tatu komunyo takatifu. Na hivi sehemu ya mwisho ya sehemu hii ya kwanza tutaombwa kwa sababu ya mazingira yetu kuinama, na tutafanya profound bow kwa mgongo na kichwa, na kishapo tutaalikwa kuinuka. Na sehemu ya sala ambayo itaongozwa na Baba Askofu akihitimisha kwa njia ya Kristo Bwana wetu, wote tutaitikia amina. Kwa ajili ya kanisa takatifu. Enyi ndugu wapendwa sana, tuliombe kanisa takatifu takatifu la Mungu, ili Mungu Bwana wetu apende kulijalia amani, kulikusanya na kulilinda popote duniani. Pia tujalie sisi tumtukuze Mungu Baba Mwenyezi katika maisha ya amani na usalama. Inameni. Inukeni.
Uilinde kazi ya huruma yako, ili kanisa lako lililoenea popote duniani liendelee kwa imani thabiti kuliungama jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Kwa ajili ya Papa. Tumuombe pia Papa wetu Francisco, ili Mungu na Bwana wetu aliyemteua katika daraja ya uaskofu amlinde, akae mzima na salama kwa ajili ya kanisa takatifu, apate
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ambaye vitu vyote huumbwa kwa uamuzi wako, uyasikilize kwa wema maombi yetu, umlinde kwa huruma yako
Na cheo cha waamini. Tumwombe pia askofu wetu Isaac Amani, askofu msaidizi Prosper Baltazar Lyimo, maaskofu wote, mapatre, mashemasi wa kanisa na jamii yote ya waamini. Inameni.
wote kwa msaada wa neema yako wakutumikie kiaminifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya wakatekumeni. Tuwaombe pia wakatekumeni wetu, ili Mungu na Bwana wetu azibue masikio ya mioyo yao na afungue mlango wa roho yake, rehema yake, kusudi wakiisha kupata maondoleo ya dhambi zote kwa njia ya maji ya ubatizo wa kuzaliwa upya, nao pia wawemo ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Inameni. Inukeni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayelistawisha daima kanisa lako kwa kulipatia wana wapya, waongezee imani na akili wakatekumeni wetu, ili wakiisha kuzaliwa mara ya pili katika kisima cha ubatizo wahesabiwe kati ya jamii ya hao uliowafanya watoto wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya umoja wa Wakristo. Tuwaombe pia ndugu wote wanaomwamini Kristo, ili Mungu na Bwana wetu apende katika kanisa lake lililo moja na kuwalinda hao watendao ukweli. Inameni. Inukeni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unayeyakusanya yaliyotawanyika na kuyalinda yaliyokusanywa, ulitazame kwa ili wale waliotakaswa kwa ubatizo mmoja waunganishwe kwa umoja wa imani na kifungo cha mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Kwa ajili ya Wayahudi. Tuwaombe pia Wayahudi ambao Mungu Bwana wetu alinena nao kwanza, ili awajalie wazidi kulipenda jina lake na kuwa waaminifu katika kuishi agano lake. Inameni. Inukeni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uliyempa Ibrahimu na uzao wake ahadi zako, usikilize kwa wema maombi ya kanisa lako, ili taifa hilo ulilojipatia kwanza lijaliwe kuufikia utimilifu wa ukombozi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya wasiomwamini Kristo. Tuwaombe pia wale wasiomwamini Kristo, ili wakiangazwa kwa nuru ya Roho Mtakatifu wapate nao kuingia katika njia ya wokovu. Inameni. Inukeni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wajalie wale wasiomwamini, wasiomuungama Kristo na wanaoenenda mbele ya uso wako kwa moyo mnyofu nasi kwa kuzidi daima katika kupendana na kwa kufanya bidii kulifahamu kikamilifu fumbo la uzima wako, utufanye tuwe mashahidi kamili wa mapendo yako ulimwenguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya wasiomwamini Mungu. Tuwaombe pia wale wasiomwamini Mungu, Ili kwa kuyafuata kwa moyo mnyofu yaliyo mema, wastahili kumfikia Mungu Mwenyezi. Inameni. Inukeni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umewaumba wanadamu wote ili wakutafute daima kwa hamu na wakikupata watulie. Tunakuomba utujalie ili watu wote, licha ya vizuizi vyovyote vya uovu, kwa kuzipokea ishara za wema wako na ushuhuda wa matendo mema ya wale wanaokuamini, wapate kufurahi katika kukuungama wewe uliye peke yako Mungu wa kweli na Baba yetu sisi binadamu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya viongozi wa serikali. Akili na mioyo yao kadiri ya mapenzi yake, kusudi watu wote wapate amani na uhuru wa kweli. Inameni. Inukeni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, mioyo ya watu na haki za mataifa zimo mikononi mwako. Uangalie kwa wema wale wenye madaraka ya kutuongoza sisi, kusudi kwa majaliwa yako wadumishe popote duniani ustawi wa mataifa, usalama wa amani na uhuru wa dini, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Kwa ajili ya wenye taabu. Enyi ndugu wapendwa sana, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi ili atakase ulimwengu pengo, wanaosafiri wajaliwe usalama, walio mbali warudi makwao, wagonjwa wapone, na wanaokufa waokoke. Inameni. Inukeni.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe faraja ya wenye kusikitika na nguvu ya wanaoteswa. Yafike kwako maombi ya wanaokulilia katika taabu yoyote, ili kwa rehema yako wote, kila mmoja katika shida yake, wafurahie kusikilizwa.
Tuketi. Sasa itafuatia sehemu ya pili, kuabudu msalaba mtakatifu. Shemasi pamoja na padri na watumishi ambao watakuwa wamebeba mishumaa wataenda nje, kisha watakuja na msalaba hatua kwa hatua. Tutakaoalikwa tukiusikia tutajibu, njooni, njooni tuabudu.
Kwa wanaingia, tunapoitika njooni, ni kwa kuwa ni vigumu kupiga magoti, basi ingetakiwa kupiga magoti kuwaabudu kwa njia hiyo, ila kwa nafasi wakishaimba ule wimbo tunaitika njooni, njoo.
Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake.
Kwa sababu ya mazingira, tutabarikiwa na kwa msalaba huu mtakatifu na Mhashamu Baba Askofu Mkuu akizunguka maeneo yetu akisindikizwa na shemasi pamoja na watumishi ambao watakuwa wamebeba mishumaa. Kumbe tusimame maeneo yetu na tuweze kumwabudu mkombozi wetu ambaye ametundikwa juu ya msalaba huu.
Akakata roho. Yule akida alipoona hayo, akasema, huyu hakika alikuwa mwana wa Mungu. Yesu akalia kwa sauti kuu.
Akasema,
Mikononi mwako
akasema,
mikononi mwako
Muondoko. Jitambua na kuwajibika na kushirikiana katika Kristo kwa matendo. Hii tunawakaribisha kwa matoleo ya ibada hii ya Ijumaa Kuu. Na kama tulivyowatangazia jana, baada ya majitoleo hayo, wale ambao hawakupata fursa ya kurudisha hivi viboksi hapa kwa ajili ya yale matendo ya huruma ambayo tulijinyima katika kipindi cha mfungo wa Kwaresma. Kama haukupata kiboksi hiki hapa na una chochote ambacho unataka kupeleka upendo na furaha kwa wenzetu wenye uhitaji, basi tutakukaribisha pia, na kama umekuja na yale matendo ya huruma pia, karibuni sana. Basi karibuni kwa matoleo yetu.